Chama cha Mapinduzi kilikuwa ni chama ambacho kilikuwa kimehamasisha sana wanawake wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali katika majimbo. Mimi ni mmojawapo ambaye nimethubutu na niliona ninaweza, nikaamua kuja kugombea kwenye jimbo la Kongwa ambalo hakuna mwanamke yote ambaye ameweza kugombea ndani ya miaka 25. Kwa hiyo niwashukuru sana kamati kuu ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kwa kuniona kwamba mimi ninafaa na ninaweza kukimbiza kasi ya maendeleo ya jimbo la Kongwa.
Umeyapokeaje matokeo ya kura za maoni katika jimbo hili la Kongwa ukiwa kama mmoja wa watu ambao walitia nia hapa na jina lako kupita?
Kwanza kabisa sijapokea kwa uzuri sana matokeo hayo kwa sababu nilikuwa na lengo la dhati na nia ya dhati kwa ajili ya kuleta mabadiliko kulingana na kasi ya maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya Mheshimiwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo niliamini kwanza nitakapofika mimi Kongwa, wanawake, vijana pamoja na wale ambao wana uhitaji maalum watakuwa ni wapiga kura ambao watanipa kura nyingi sana, kwa sababu wameona maendeleo makubwa ambayo ameweza kuyafanya mama katika hiki kipindi chake cha miaka 4.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mipango yako ni ipi?
Kwa kweli mipango yangu mimi ninajipanga kwa wakati mwingine pia, labda wengine wataweza kuelewa. Japo nilikuwa nataka sana kwa hiki kipindi ambacho tungeweza kuendana na kasi ya mama, kwa sababu mimi ni mwanamke na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi makini sana na nguli Mama Samia, tungeweza kuendana naye sawa sawa kuliko mtu mwingine yoyote.
Ni kwamba anayoyafanya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ambaye ameshinda sasa katika kura hizi za maoni, unaona kwamba haendani na kasi ambayo unaisema?
Kwa kweli mimi naona kabisa haendani na kasi, kwa sababu maendeleo kwa miaka 25 katika jimbo letu kwa kweli yamekuwa ni chini sana, tofauti na zile wilaya ambazo zimekuwa ngeni, yani ni mpya. Tofauti na hii, hii ni wilaya kongwe jamani. Kwa maana kama ni wilaya kongwe ilitakiwa iwe na kasi yake ya maendeleo isiwe kama hivi ya kusuasua. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inakuwa imeainisha maendeleo mbalimbali ambayo sasa mbunge yeye ndo anatakiwa afanye ile kusukuma maendeleo yale, lakini sasa amekuwa akisukuma kwa kusuasua sana. Maeneo mengi sana hayaendi sawasawa na kasi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaitaka aendane nayo.
Kuna maeneo gani ambayo unaona analegalega, labda akirudi bungeni kama kura zitatosha kwenye uchaguzi mkuu aweze kuyafanyia kazi ambayo wewe ungeshinda ungetumia nafasi hiyo kutekeleza?
Kwa kweli amekuwa akipeleka barabara sehemu ambayo labda ni sehemu moja, na TARURA wamekuwa kila mwaka wakitoa 1.5 kilomita kwa ajili ya kujenga barabara, lakini amekuwa hapeleki kule ambako kuna stahili, kwa sababu kuna watu wengi sana wana changamoto sana ya barabara. Sasa hiyo inapelekea kwamba watu wanakuwa wanalima hapa Kongwa, watu ni wengi sana ni wakulima, lakini sasa inapelekea kwamba wanashindwa kupeleka mazao yao kwa ajili ya kwenda kuyauza kwa wakati. Na pia maji imekuwa ni tatizo kubwa sana, lakini tuna vyanzo vya maji sehemu nyingi sana, lakini ameshindwa kuwa mbunifu na kuweza kuweka matenki kama sehemu nyingine kwenda kusupply maji, na pia ameshindwa kutengeneza pale sehemu ambapo kunakuwa na kupita maji kwenye sehemu tunasema mabonde, kutengeneza ili wale wakulima waweze kulima kwa njia ya kisasa ya umwagiliaji. Kwa amekuwa akiacha tu. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo mimi nilikuwa nimewekea kipaumbele sana.
Pole sana na nikushukuru.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.